Naam, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wanakwetu wananiita Fazul wa Habari 254, wakati fulani washikaji wengine huwa wananiita Sauti ya Mjomba. Na katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa kijamii nimegongana na video moja kule Instagram ya mchekeshaji humu nchini ambaye anajulikana kama Eric Omondi. Eric Omondi yuko barabarani kule Uingereza akitembeza bakuli na kuombaomba. Anasema kuwa zile pesa ambazo amefanikiwa kuchangisha ni zaidi ya 300,000, na anasema hela hizo zitatumika kuimarisha maisha ya Wakenya na vilevile kuwanunulia unga wa sima. Ni caption ambayo Eric Omondi ameandika kule Instagram. Ameandika akisema hivi na namnukuu, "Wakiomba tunaomba. While in the UK I took some times to raise some money in the streets of London to come and support fellow Kenyans. Juu sasa ni kubaya." Anasema vile alikuwa kule Uingereza kwenye barabara za London kule alifanikiwa kuchangisha hela fulani ama kiasi fulani cha fedha, na ni fedha ambazo atatumia kuimarisha maisha ya Wakenya. Anaendelea kusema hivi, "I managed to raise 340,000 which I will use to buy unga for few Kenyans and laptop for upcoming content creators." Anasema alifanikiwa kuchangisha zaidi ya 300,000 na ni hela ambazo atatumia kuwanunulia Wakenya unga na ma content creators pia atawanunulia laptops ama vipakatalishi ambazo watatumia kunogesha nao mambo zao kule mtandaoni. Alafu akaweka kwenye mabano, anasema hivi, alafu sasa kuna huyo mzungu racist. Anasema kuna yule mzungu mbaguzi. Ni kama kuna mzungu mmoja kule barabara za London ambaye amemzingua Eric Omondi. Ni video ambayo aliweka masaa 7 zilizopita na iko na zaidi ya comment 1249. Kuna wengi ambao wanamuongelesha Eric Omondi kwenye comment section hapa. Kuna mmoja ambaye anaitwa Tumbili, na Tumbili natumai mnamjua, ni content creator wa nguvu sana. Anasema kuwa uanze na mimi please, I haven't eaten the whole day. Yaani anza na mimi, kwa siku mzima sijala chochote. Kwa hiyo ni ucheshi wa hali ya juu, na kuna wengi ambao wanajaribu kuongea na Eric Omondi hapa. Kuna mmoja ambaye anajulikana kama Mbuchi_Ken anamwambia Eric, unasumbua home and away kama Man City. Alafu kuna mmoja hapa anaitwa Mtu Necessary anamwambia wachana na mambo ya laptop, nunulia watu unga bana, wapate nguvu ya akili kujua venye watatumia simu to edit hizo content wapate pesa ya laptop. Kuna mmoja hapa anaitwa DK Laston anamwambia kuna racist hapo amekazana hapo, tell him we have marked his face, akikuja Kenya atajuta. Kuna mmoja hapa anaitwa Chelagat_Chela anamwambia Eric unapenda polisi aki, alafu akaweka emoji za kuchekacheka hapo. Ensinyo Calvin akamwambia wa shilingi 344,000, si heri mtu aende kuishi UK, yani Uingereza, awe bega ama muombaji. Na Wakenya bado wanaendelea kuweka comment zao pale kwa posti ama Insta story ya Eric Omondi ikimwonyesha akiwa kule Uingereza anatembeza bakuli, na Eric Omondi anasema kuwa amefanikiwa kuchangisha zaidi ya 300,000 na ni fedha ambazo atazitumia kuwanunulia nao laptop content creator humu nchini na vile vile Wakenya ambao watakuwa wanahitaji unga. Sasa kuna comment kibao kwenye hii Insta story ya Eric Omondi. Kuna mmoja hapa anajulikana kama _Krill amesema ameona umevaa Prada na una bag, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kuna wengi hapa. Kuna Tui_Pro ambapo anasema kuwa umesikia huyo mlami ati Moyeng Shakahola. Kuna mwingine hapa ambaye anajulikana kama Coco_Culture anasema una cause drama hadi majuu, alafu akaweka emoji ya kucheka. Ni wengi tu. Kuna mmoja hapa anaitwa Mary Kimanzi .7712 anasema Eric Omondi, please can you take me to London as well? I'm ready to beg. Kuna mwingine hapa anaitwa J_Mwasoza anasema mzungu ameshangaa bega ako na Prada, alafu akaweka emoji ya kucheka. Ni balaa kule Uingereza. Eric Omondi ametinga Kuhakikisha kuwa ametembeza bakuli na anasema kuwa amefanikiwa kuchangisha zaidi ya 300,000. Kuna mmoja hapa anaitwa DJ Kunta 254 anasema, wewe Eric Omondi utaacha kutusoma, wewe ulikuwa kwa hesabu yako, ukirudi we want to see umebuy unga na laptop hadi hiyo zaidi ya 300,000 ziishe, or else hii ndio unasikianga UK saga, umeenda kuaibisha Wakenya kule UK. Kuna mmoja hapa anaitwa Lum_Jerry ambapo anasema kuwa literally a true Kenyan, akaweka emoji ya kulia alafu kopa na akaandika the audacity, alafu akaweka mkono wa kushukuru akasema God bless you. Kuna mmoja hapa anaitwa I am Brandy amesema keep grinding bro cause they are waiting for 15% ya Kenya, umeomba pia, it's a content. Kuna mmoja hapa anaitwa it's underscore Akayam ambapo ameambia Eric Omondi ya kuwa are you guys thinking what I'm thinking, alafu akaweka emoji za kucheka tatu, akasema 340,000 kwa street, I'm using my saving for ticket to UK, nikifika huko naingia mitini. Kuna mmoja hapa anaitwa Ankali Ray, ikikumbukwa kuwa Ankali Ray ni mtangazaji na shirika la Media Max pale Radio Milele. Ameweka emoji nne za kucheka alafu akaandika kuwa lakini El President, alafu akaweka emoji ya mtu mikono kichwani. Kuna mmoja ambaye anaitwa tis_nacho ambapo anasema Eric for President. Kwa hiyo ni baadhi ya maoni za Wakenya kwenye Insta story ya Eric Omondi ambapo ameweka video pale ikimwonyesha akiwa Uingereza, jamaa anatembeza tu bakuli pasi na uoga akiombaomba, ambapo Eric Omondi amesema kuwa amefanikiwa kuchangisha zaidi ya 300,000 ambapo ni fedha ambazo atazitumia kuwanunulia Wakenya unga na vile vile ma content creator watafaidika, ambapo atawanunulia pia laptop ya kuhakikisha kuwa wamenogesha nao mambo yao ya kule mtandaoni. Kwa hiyo usisahau kuzama pale YouTube na kutafuta channel ambayo inajulikana kama Habari 254, ukabonyeza kitufe cha alama subscribe, alama ya kengele, na vile vile ukalike makala ambazo tunaweka pale na kudondosha comment yako kuhusiana na hii video ya Eric Omondi ambapo ameweka Insta story na kutueleza mengi kuhusiana na mishe zake kule, ambapo utatuambia tu unafikiria nini kuhusiana na mishe za Eric Omondi kule Uingereza. Asante sana Marhab Habib na wapenda zaidi. Hii ni Habari 254, niite sauti ya mjomba ama Fazul Halid.